Maombi yana faida sana, yanafanya kazi zingine hatuzioni. Sinasema Biblia yako, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiwa kwenye biashara ya maombi, Mungu anaponya nchi. Umeona mfalme wa Babeli alichokuwa anafanya? Kwa hiyo wakati wewe huku unaona moyo unatokota kutoroka, unatokota kuvunja mji, kuna sehemu unachochewa, kuna sehemu kuna ibada zinaendelea, kuna sehemu kuna watu wanaloga. Wewe huku ndio unaopokea bahati, pengine kwa sababu ya maombi ya mtu fulani, Mungu anaingilia kati, unabaki unapumua tu. Sasa Musa akamwiluvira tu, umeahirisha mpango wako. Musa akamulutu kanabaki tu sasa, au kahali kataisha tu na kenyewe, mnaendaenda nako mwisho wake. Umeona mfalme wa Babeli alichokuwa anafanya? Nataka ujue mfumo wa kiroho. Ndio maana sema lazima uvuke tena, kila walipokusudia uvuke hapo. Kama walikuwa wamekusudia 2026 lazima uwe uko divorced, uwe umepewa talaka. Washangae huu mwaka hakuna talaka. Hey, Musa akawi yanje tu, lakini hakuna talaka. Mmenuniana, lakini mko mnaendelea. Ni sawa na ng'ombe na mlimishaji, hawasalimianaki ila wanalima wote, inavyokuwa hivyo. Hapo ni mwendo wa kuongea peke yake kila mmoja. Mfalme wa wapi? Wa Babeli. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu nyingine utaiona huku katika Numbers. Wakati wao wamefika kwenye tambalale pale, wametulia, kuna watu wanajenga madhabahu, wanasema kuna watu hapa wanatutisha, njoo walani. Hayo yote lazima yajue. Wakati mwingine unaweza ukasababishiwa uchumi ukawa mgumu ili mgombane. Wakishajua udhaifu wako kwamba wewe una udhaifu wa